Zaidi ya shilingi milioni 140 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa zahanati ya magereza mkoa wa Geita yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 10 kwa wakati mmoja pamoja na kutoa huduma za upasuaji kwa wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Jengo hilo linajengwa kwa fedha za magereza mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo ujenzi huo tayari umeshagharimu shilingi milioni 13.4. Esther Sumira na taarifa ifuatayo.
Kwa jengo hilo jipya la zahanati ya magereza imefikiwa baada ya jengo la zahanati linalotumika kwa sasa kutajwa kuwa si rafiki katika kutoa huduma kwa wagonjwa wanaofika kupata tiba, hususan wafungwa.
Ni kweli huwa wanapata matatizo, kama saizi tuna watu 570, kwa hiyo kuugua lazima, hasa ukizingatia kwamba ni watu ambao wamekaa sehemu moja hawamove. Kwa hiyo kwa hatua za awali mtu akiugua huwa tunampeleka kwenye zahanati yetu ambayo anapata matibabu ya awali, na ikionekana kwamba sasa huyu anahitaji matibabu zaidi, basi huwa tunampeleka hospitali ya mkoa.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, wadau wa maendeleo ambao ni mgodi wa dhahabu Geita GGM wametoa mchango wao wa mabati 360 yenye thamani ya milioni 10.4 yatakayowezesha jengo hilo kuwezekwa ili liweze kutumika kwa wafungwa na jamii inayozunguka gereza hilo.
So GGM is very pleased to
Gereza letu linapata huduma nzuri ya afya ambayo itakuwa ni faida kwa gereza zima na familia pamoja na watu wanaozunguka pamoja na jamii nyingine wakiwemo polisi
and other members of the community that
Jengo hilo lenye uwezo wa kulaza wagonjwa 10 kwa wakati mmoja limejengwa na wafungwa waliopo gereza la mkoa wa Geita, ambapo wataendelea kujenga hadi kukamilika kwake.
Gereza hili lipo ndani ya eneo lake, lipo ndani ya eneo la halmashauri ya mji wa Geita, na sera ya afya inasema tuwe na zahanati, na uwepo wa zahanati hii ikikamilika itasaidia uwepo wa mitaa zaidi ya 5. Kwa hiyo niwaombe katika mipango ya halmashauri pia tuone namna ya kusaidia ukamilishaji wa zahanati hii.
Kazi inaonekana ni nzuri, ni tofauti na shughuli zingine ambazo zinazojitokeza kama ile ya juzi, kwa sababu bimu zipo zimekaa vizuri, na sisi ni wajenzi tunafahamu kwamba hapa hauwezi kuja kupata crack kwa sababu ni kitu kinaonekana kabisa, bado na Volfomane iko vizuri.
Esther Sumira, Azam News, Geita.